Habari za wakati huu mtazamaji wa ESTATV, ni siku nyingine tena nikukaribishe katika historia zetu. Leo katika historia tutakuletea historia ya klabu ya Yanga. Jina langu Fatma Suleiman, karibu tuwe sote. Young Africans Sports Club ilianzishwa mnamo mwaka 1935 na inasemekana ndio klabu kongwe na yenye mafanikio zaidi hapa nchini. Klabu hii ilianzishwa na wazalendo halisi wa nchi hii waliokuwa wakijishughulisha na uchuuzi wa nazi na samaki, na muda wao wa jioni ulipofika walikuwa wakijumuika pamoja kusakata kabumbu, na hapo ndipo ilizaliwa Yanga. Kama hiyo haitoshi, wazalendo hao waliendelea kujikusanya kwa pamoja na kuanzisha mishemishe ya kusaka uhuru wa nchi hii, na ndipo tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Tanganyika ikapata uhuru. Hivyo kama tunazungumzia uhuru wa taifa hili, basi hatusiti kwa namna moja au nyingine kuitaja Yanga. Na kwa heshima yake inatakiwa unapoisikia Yanga ikitajwa, basi unatakiwa usimame. Yanga ndiyo timu iliyochukua ubingwa wa ligi ya bara mara nyingi na ndiyo klabu inayofahamika zaidi kitaifa na kimataifa, kwa sababu ndiyo klabu iliyopeperusha vizuri bendera ya taifa hili la Tanzania nje ya mipaka. Na kama hiyo haitoshi, Yanga ndiyo klabu yenye washabiki wengi zaidi ndani na nje ya nchi, ndani ya Afrika na duniani kwa ujumla. Na pia Yanga ndiyo klabu ya mwanzo hapa nchini au hata Afrika Mashariki kwa ujumla kwa kuwa na makao makuu sambamba na uwanja wa mazoezi ambao unajulikana kwa jina la Kaunda, jina la mwasisi na mpiganaji uhuru mwingine wa taifa la Zambia, Mheshimiwa Kenneth Kaunda. Mfumo huu wa kuwa na makao makuu pamoja na uwanja wa mazoezi ni wa timu kubwa barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Yanga pia ndiyo timu ya kwanza kuwa na gazeti hapa nchini. Gazeti hili lilijulikana kama Yanga Imara. Lilipotoka katika wiki ya kwanza liliuzwa takriban nakala 50,000 nchi nzima na baadhi ya nchi za jirani. Mfumo wa kuwa na gazeti la klabu pia umeigwa na baadhi ya klabu hapa nchini, lakini unaonekana kusuasua katika mauzo, na hata ukisoma nakala za gazeti lao utakuta limejaa matangazo. Yanga ndio timu pekee iliyowahi kuuza mchezaji nje ya nchi na kung'aa katika vilabu mbalimbali barani Ulaya. Mchezaji huyo alijulikana kama Nonda Shabani almaarufu kama Papi. Nonda ambaye aliwahi kutamba na mashujaa hawa wa Jangwani amepata kuchezea vilabu kama vile Professional South Africa, FC Zurich ya Uswizi na zingine nyingi. Na hapo ndipo tunapotofautisha Yanga na vilabu vingine vya soka hapa nchini ambavyo wachezaji wake huuzwa Burundi, Rwanda ambako hakuna soko la ushindani. Pia Yanga ndio timu ya kwanza hapa nchini kuongozwa na rais. Pia Yanga ndio timu ya kwanza kuwa na mfumo wa wanachama kuwa na hisa na klabu kama timu nyingine za Ulaya, hivyo kumfanya kila mwanachama kuhusika kikamilifu katika mipango na malengo ya klabu tofauti na timu nyingine. Yanga kama Yanga ndiyo timu pekee iliyowahi kuchukua kombe linalotambulika na shirikisho la soka barani Afrika CAF na shirikisho la soka duniani FIFA. Itakumbukwa tu Yanga waliwafunga Express ya Uganda kwa goli 3-1 katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, na mechi ya fainali waliotakiwa wakipige na FC Villa. Yanga waliwacharaza bila huruma SC Villa kwa goli 2-1. Itakumbukwa tu Yanga waliwafunga Express ya Uganda kwa goli 3-1 katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, na mechi ya fainali walitakiwa wakipige na SC Villa. Yanga waliwacharaza bila huruma SC Villa goli 2-1 katika uwanja wa Nakivubo kwenye mechi ya fainali ya kombe lililokuwa na msisimko kipindi hicho la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, na kupelekea serikali ya Tanzania kutuma ndege mpaka katika uwanja wa ndege wa Entebbe kwenda kuwachukua waheshimiwa. Hata hivyo, mwaka 1972 katika pambano la watani wa jadi lililokuwa likifanyika katika uwanja wa taifa wa Tanzania Walishuhudia kituko cha mwaka pale klabu ya Simba ya Dar es Salaam ilipoishia Chang'ombe na kugeuza basi na kurudi katika mtaa wa Msimbazi na kufanya timu ya Yanga ya Tanzania kupewa ushindi. Hadi kufikia hapo katika historia hii leo ya klabu ya Yanga, hatuna la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Fatma Suleiman. Pia usisahau kusubscribe.